Benki Kuu itatumia weledi wake wote, itatumia rasilimali zake zote, pamoja na kushirikiana na nyinyi waandishi wa habari pamoja na wananchi katika kuhakikisha kwamba tunakuza vile vile ili sekta ndogo ya fedha ili kuleta utulivu, kuleta vile vile chachu ya maendeleo kama ilivyo katika sera ya taifa ya huduma ndogo za fedha, kwa sababu sera hii iliweka kabisa na serikali baada ya kutambua mchango wa sekta hii kwamba hii ni sekta ambayo inamgusa mwananchi wa kawaida moja kwa moja, itamwezesha mwananchi wa kawaida kuweza kupata mtaji, ataweza kujiongezea mapato na ataweza kupunguza umaskini. Na ndio maana sasa unaona kabisa kwenye tuna recognize kwa maana kutambua madaraja yote ya watoa huduma za fedha, sio tu wale ambao wanachukua amana kwa wateja kwa maana ya benki na taasisi za fedha, ni pamoja na wale wanaotumia mitaji yao kwa maana ya makampuni. Tunatambua vile vile kwa maana ya SACCOS, yaani vile vyama vya kuweka akiba na kukopa, pamoja na vyama au makundi ya kijumuiya yale ambayo tunakutana pamoja vikoba watu 10 mpaka 50, then tunafanya michango yetu kwa maana savings na kukopeshana kwa riba na kwa faida. Kwa hiyo mimi napenda sana kuwashukuru waandishi wa habari kwa kuweza kushiriki katika semina hii. Naamini kabisa mtakuwa ni mabalozi wetu na mtaweza kuwafikishia ujumbe wananchi na taarifa sahihi pamoja na jitihada zote zinazofanywa na Benki Kuu, sio tu kukabiliana na hii changamoto iliyopo hapa sasa hivi ya mitandao ya kidijitali, pamoja na kuiwezesha sekta hii iendelee kukua zaidi. Ni ukweli usiofichika kwamba hii sekta kwa sasa hivi inakuwa kwa kasi mno, sio tu kwa hizi takwimu ambazo tumeziona hapa za daraja la pili ya hiyo mikopo ya bilioni 400 kwa wanawake na bilioni 200 kwa wanaume, lakini hata vile vile ukienda kwenye sekta kuu yenyewe ya fedha ya kibenki, sekta ya kibenki sasa hivi ina mikopo ya takriban trilioni 36, lakini asilimia kuanzia 20 mpaka 25 inaenda katika sekta ya watu binafsi. Na ukisema watu binafsi unazungumza wale mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo ina maana kwamba hata mabenki yenyewe vile vile yanachangia kwa kiasi kikubwa sana ukuaji wa hii sekta. Mnavyofanya research mkiona kabisa kwamba mmekwama huko, milango yetu iko wazi, karibuni sana mpate taarifa stahiki ili tu si create panic kwa wananchi, kwa sababu inawezekana tu ni wachache wetu ambao labda kwa tabia zao vile vile, kwa sababu hatuwasamee wale vile vile ambao ni wahalifu wanaotumia mitandao kuweka hizo apps zao na kutumia taratibu zisizofaa, matusi na vitu kama hivyo. Lakini vile vile tujiangalie na sisi walaji. Yamezungumzwa hapa, kopa kwa manufaa yako ya kukuza uchumi na kukusaidia, na kopa pale ambapo unaona kabisa unaweza kufanya nini, unaweza kulipa. Kwa sababu mwisho wa siku hizi taarifa za ukopaji, ukiwa ni mkopaji ambaye sio mzuri, taarifa zako zitaenda katika system, mfumo wa kuchukua taarifa za wakopeshaji. Wale wakopeshaji wabaya, na ukiwa mkopeshaji mbaya, ina maana kwamba itakuwa na hatarisho huko mbele kwako, hautaweza kupata mikopo kwa riba nzuri, inawezekana vile vile usiweze kupata mikopo. Basi kwa muktadha huo, natarajia kwamba mafunzo yatakuwa chachu ya kuongeza uelewa kwenu na kwa jamii na juhudi mbalimbali zinazofanywa na Benki Kuu, vile vile ikiongozwa na Mheshimiwa Ikiongozwa na serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha kwamba wananchi wanapata hizi huduma ndogo za fedha katika kukuza vipato, kuondosha umaskini na vile vile yale makundi ambayo kwa kiasi moja au kingine yamekuwa yakiachwa na sekta kuu ya fedha na kibenki, of course nayo yanapata huduma hii, especially makundi ya wanawake, vijana na wenye changamoto, wenye ulemavu.